Kwa heshima kubwa kabisa kuwaaga vijana wanaokwenda kufanya mafunzo kwa vitendo kama ilivyoelezwa wanaotoka kwenye vyuo vya SUA, Chuo Kikuu Dar es Salaam na idara nyinginezo ambazo zimeshirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba programu hii ya wanafunzi inatimia. Aidha, nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuruni sana nyote, hasa wenzetu wa CRDB Foundation kwa kuendelea kuunga mkono juhudi kama hizi, lakini pia kwa SUGECO kuwa sehemu ya foundation za mwanzo au corporation za mwanzo ambazo zinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanatoa fursa na kufungua milango ya fursa kwa vijana wetu wanaokwenda kujifunza kwa vitendo. Nimefurahi kwa namba iliyotolewa. Mwanzo nilikuwa nazungumza na mkurugenzi hapa Bwana Revocatus, kawa anaonekana kama anatia unyonge kwamba bwana namba yenyewe si kubwa sana. Nataka nikuhakikishie Bwana Revocatus na wote mliopo ndani, sisi ndani ya serikali hatuangalii namba. Hata kama ungekuja watu wawili, kwetu sisi serikali ni shughuli. La msingi tunaliangalia kwetu sisi ni malengo yanayokwenda kufanyika huko wanakoenda. Hilo ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama ungenialika kuja kwenye shughuli ya watu watatu, ningelikuja na tungelifanya shughuli hiyo. La msingi lililonileta hapa mimi ni nini ambacho vijana hawa wanaenda kufanya. Hilo ndio jambo kubwa zaidi. Ndugu mabibi na mabwana, nimetaarifiwa kwamba SUGECO ilianza shughuli hizi au programu hii ya utarajali toka mwaka 2015 ambapo wanafunzi 20 walipelekwa nchini Israel na mwaka 2018 wanafunzi 650 walipelekwa Marekani, na baadaye programu hii iliendelea na sasa tunapokutana hapa vijana zaidi ya 535 wamepata nafasi kwenda katika nchi mbalimbali za Ulaya. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana SUGECO kwa sababu mnafanya kazi kubwa ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza ujuzi na maarifa kwa vijana ili waweze kuajiriwa na waweze kujiajiri. Lakini pamoja na hilo pia, fursa hii inakwenda kutengeneza fursa za ajira kwa wenzao walio wengi kupitia katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na sekta nyinginezo. Serikali inaamini vijana hawa ni rasilimali kubwa kwetu, na ili kufanikisha tunahitaji ushirikiano baina ya serikali, wizara husika, sekta husika, ofisi mbalimbali na taasisi mbalimbali ili kuweza kufanikisha malengo ya kuwawezesha vijana wetu kupata ujuzi na ajira kama sehemu ya majukumu yao, lakini pia serikali iweze kuwezeshwa kupata wataalamu katika siku zijazo. Nataka mtambue kuwa serikali inatambua mchango wa SUGECO na kwa kipekee kabisa CRDB Foundation kwa kufanikisha jambo hili. Wizara yangu tunaahidi kuwa tutaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kuwa malengo makubwa yanafikiwa kwa pamoja. Mabibi na mabwana, nimeelezwa kuwa programu hii ya kupeleka vijana nchini Ulaya, nchi za Ulaya, ilianza rasmi mwaka 2022 mwezi Oktoba, ambapo imelenga kuwawezesha wanafunzi na wahitimu wa vyuo vikuu kupata mafunzo ya vitendo kati ya miezi 12 mpaka miezi 18. Na katika kundi la leo tunaoliaga ni pamoja na yale mengine waliotangulia, wapo vijana naambiwa wanakwenda Denmark, Ujerumani na wengine ambao walikwenda Norway, Sweden, Ireland. Na tangu kuanzishwa kwake SUGECO imefanikiwa kupeleka vijana 535 kutoka vyuo mbalimbali vya Tanzania bara na visiwani, na katika kozi za sayansi, sayansi ya chakula, sayansi ya mimea, mifugo, utalii na uhandisi. Aidha, licha ya nafasi hii kupatikana kwa wingi, vijana wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali zikiwemo zile za kupata visa kutoka katika balozi mbalimbali, na hivyo naomba nichukue jambo hili na nitazungumza kidogo kama ifuatavyo. Ndugu mkurugenzi wa SUGECO na wenzangu wa CRDB Foundation, serikali imekwisha anza kufanyia kazi changamoto hii, na hivi karibuni tumekwisha zungumza na wenzetu wa balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, lakini pia ambao watatusaidia kuunganishwa pamoja na wabalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, ili kwa pamoja katika utatu wetu tuweze kuyazungumza, tuweze kujua shida iko wapi, changamoto iko wapi, na tuweze kuitatua kwa pamoja. Lakini pamoja na hilo pia serikali inatambua Ziko baadhi ya changamoto sio tu zinatokana na wenzetu wa balozi mbalimbali katika maombi ya visa, lakini pia ziko baadhi ya changamoto ziko hapa nchini kwetu, ikiwemo changamoto kubwa sana ya wenzetu wa uhamiaji. Serikali kupitia wizara yetu tutazungumza na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na wenzetu wanaotekeleza kazi ya katika idara za uhamiaji ili kujua changamoto hizo ni zipi, lakini pia kwa pamoja nazo pia tuzitatue. Malengo yetu kama wizara kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambayo inaelekeza kuhakikisha kwamba milango ya fursa inafunguliwa kwa vijana ili waweze kupata maisha yao, lakini pia waweze kujiwezesha na kuweza kupata ujuzi hata ikiwezekana nje ya nchi. Serikali hii chini ya wizara yangu tutahakikisha kwamba ilani hiyo inatekelezwa. Ndugu mabibi na mabwana, kutokana na mchango wa SUGECO katika kukuza ujuzi wa ajira kwa vijana, wizara yangu inaahidi kuendelea kushirikiana na SUGECO katika kuandaa mipango na kushirikiana na SUGECO katika kuandaa mpango wa baada ya internship, yani after internship program, ambayo itawasaidia vijana kuweza kutumia maarifa waliyopata nchini Denmark, Ujerumani na kwingineko katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Niwaombe sana CRDB Foundation lakini pia na benki ya CRDB kuendelea kuwashika mkono vijana hawa, kuendelea kuwawezesha kifedha, kuwawezesha kimitaji ili malengo yanayokusudiwa yaweze kufikiwa. Ndugu mabibi na mabwana, nimetaarifiwa pia kupitia programu hii ili vijana waweze kupata nafasi, wanatakiwa kugharamia baadhi ya huduma hizo. SUGECO imefanya jitihada kubwa ya kutafuta mdau, benki ya CRDB kupitia CRDB Foundation, ambayo itatoa mitaji wezeshi kwa vijana hawa ili kufanikisha malengo hayo. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana benki ya CRDB kwa kuwa benki kiongozi katika eneo hili. CRDB Foundation imewezesha vijana hawa zaidi ya shilingi milioni 460 kwa vijana 40 waliokwisha kuondoka nchini, kwa vijana 40 waliokwisha kuondoka kuelekea nchini Denmark na hawa 26 wanaotarajiwa kuondoka nchini kesho. Hivyo niwashukuru sana CRDB Foundation kwa kuiamini SUGECO na kutoa mitaji wezeshi kwa vijana wetu hawa. Ndugu mabibi na mabwana, nimepokea wazo la SUGECO kuanzisha darasa la lugha ya Kijerumani kutokana na changamoto za vijana wanaomba nafasi za internship kukosa nafasi kwa sababu kutojua lugha hiyo. Ni wazo zuri na naomba tutakaa pamoja na viongozi wa vyuo na Wizara ya Elimu tuone namna ya kuweza kuwezesha madarasa haya kwa maslahi mapana ya vijana, lakini pia kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Moja wazo la msingi ambalo naliunga mkono ni kuwezesha wizara zetu na vyuo vyetu ili vitenge muda maalum na madarasa maalum kwa ajili ya kuwezesha vijana kufahamu sio tu Kijerumani lakini lugha nyinginezo ikiwemo Kiingereza. Ndugu washiriki, nataka nieleze hili kwa masikitiko makubwa sana. Zimewahi kutoka nafasi za madereva wanaotakiwa kwenda kufanya kazi katika nchi za Ghuba za Kiarabu, ambapo kati ya madereva hao walioombwa, waliojitokeza wengi walikuwa ni wachache waliopata nafasi ya kuchaguliwa kwa sababu tu ya kikwazo cha kutofahamu lugha. Tutaendelea kushauriana nanyi SUGECO na CRDB ili kuwezesha mipango ya utekelezaji wa programu hizi zote iwezeshwe ili iweze kufanikiwa. Mfano, kwa sasa wizara inaendelea na kufanya mapitio ya programu ya internship ambayo ni kubwa katika nchi hii, lakini bado tunaona hitajio la kuwashirikisha nyinyi kama wadau wakubwa ili kuwezesha mafanikio ya eneo hilo. Nataka nieleze mwisho, ninapokwenda mwisho katika hotuba yangu, juu ya maeneo machache ambayo yamekuwa na changamoto kubwa sana hasa katika utekelezaji wa programu hizi. Moja, eneo kubwa la msingi nataka nizungumze ni kupatikana kwa kesi za vijana kutoroka kutotekeleza majukumu yao ya msingi. Mheshimiwa sana washiriki, serikali imekuwa inapokea malalamiko ya mara kwa mara juu ya vijana wanapopelekwa nje ya nchi Kuacha yale mambo ya msingi yaliyowapeleka na kuingia kwenye mambo mengine ambayo hayafai hata kusimuliwa. Kumekuwa na kesi za vijana kuingia kwenye makundi ya ugaidi. Kumekuwa na kesi za vijana kuingia katika makundi ya kihuni. Kumekuwa na makesi ya vijana kuingia katika makundi yasiyopendeza katika jamii zetu hapa nchini na uko nje ya nchi.
Msemaji aliyepita ameweza kuweka vizuri sana kuhusiana na programu hii tangu ilivyoanza. Mimi nina vitu vichache sana kutoka upande wa CRDB ambavyo ninatamani kuweza kuvisisitiza nikiwa kama mkurugenzi ambaye ninasimamia biashara, lakini pia mwenye dhamana ya usimamizi wa matawi ya benki ya CRDB Tanzania including SUAM, UDSM pale ambao mlikuwepo, lakini na sehemu nyingine nasimamia matawi 256 mpaka sasa. Natamani sana nyinyi muwe mabalozi wazuri wa kuweza kuwafikishia wenzenu. Tumeambiwa mwaka jana kuna wenzetu zaidi ya 300 walitakiwa kwenda Ujerumani, walishindwa sababu ya issue za visa na sababu nyingine. Kwa wale wachache ambao tumeweza kufanikiwa mwaka huu kupata visa, ni vizuri tukaweza kushare na wenzetu tulifanya nini ili kabla Mheshimiwa Waziri hajachukua na kwenda kulifanyia kazi, hizi njia ambazo tumezitumia sasa hivi na wenzetu waweze kuzifata, tuweze kuwa na Watanzania wengi zaidi ambao tukija huko katika tripu zetu za kikazi tunakutana na nyinyi pia ambao mnakuwa ni wenyeji wetu kwa namna moja au nyingine. Lakini cha pili, tunaamini baada ya hii program kuisha, wengine wanarudi, wengine wanapata permanent employment kule kule walipo. Kwa hiyo tunakuwa tuna wataalamu wengi ambao na sisi tutaanza kujivunia, ambako unakwenda kujifunza kwenye kiwanda fulani, unakutana na Mtanzania mwenzako anakwambia huyu ndio mkuu wa hii idara, iko Ujerumani, iko Denmark, iko wapi. Naamini ni wakati mwafaka sana kuanza kuwa na wataalamu wa kutoka Tanzania ambao wataenda kuchukua nafasi kwenye nchi za wenzetu. Inawezekana, na mwanzo wake ni huu ambao tunaoona sasa hivi. Cha pili, kuhusiana na issue ya financial inclusion. CRDB Bank Foundation pamoja na majukumu yake mengine, financial inclusion ni miongoni mwa majukumu yake inatakiwa kuyafanya. Tumesema inadili na vijana ambao wana wazo bunifu, lakini cha pili, wale ambao tunaamini kabisa wana ujuzi lakini bado hawajajua wapi wanatakiwa kupiga hatua yao ya kwanza. Kwenye maisha hamna hatua ngumu kupiga kama ya kwanza. Ya pili huwa tunatumia experience ya ile hatua ya kwanza niliipigeje, huwa inaifanya ya pili inakuja. Ila ya kwanza kupiga ndio huwa inakuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo hapa tulipo tunatekeleza kitendo cha hatua ya kwanza ambayo tumeweza kupiga, na tuko hapa tukiwa sisi kama benki ya CRDB, lakini pia kwa kushirikiana na kampuni tanzu ya CRDB Bank Foundation. Naweza niwahakikishieni kwamba hilo ombi ambalo amelitoa mkurugenzi mtendaji wa SUGECO la kuhusiana na CRDB kuweza kujiandaa kwamba kuna wahitaji wengi, mimi naweza nikasema hao wanaohitaji fedha ndio wanatakiwa wao wajiandae, kwa sababu sifa ya kwanza tu ya benki, especially ukiwa unazungumzia benki kama CRDB, ninaamini kabisa unakuwa unazungumza na benki namba moja Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunakosa fedha za kuweza kufinance watu ambao tayari wana qualification zile ambazo tunajua wanafaa kabisa kuweza kusaidiwa ili kuweza kupiga hatua nyingine kimaisha. Kwa hiyo mimi ninaomba kabisa, ukiwa unaendelea na coordination ya vijana wengine ambao wanaofuata, usije ukaweka limitation ya idadi ya hao watu. Sisi wanapokuwa wako wengi zaidi, tunajua tumefungua fursa kwa Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo uje na idadi kubwa kiasi gani, benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation ina funds za kutosha kabisa kwa ajili ya program kama hizi, na mpaka sasa ninaamini kabisa kama tunaweza kusema tumeanza kuzitumia kwa program zote zilizofanyika, bado hatujafikia hata 5% tulichotakiwa kukitumia. Cha mwisho ni waombe wote ambao tumepata fursa hii huko tunakokwenda kujituma, ninaamini Iwe ndio kitu cha kwanza ambacho kila mmoja ambaye awe anajivunia kufanya kazi na wewe. Ametaja hapa wenzetu pricing zao ziko very clear na wameziweka zipo kwa masaa unayofanya kazi.
Jukumu hili muhimu la kuaga vijana wetu 26 ambao wanasafiri kwenda kwenye nchi tatu kwa sasa. Kati ya vijana hao 26, vijana 13 wanakwenda nchini Ujerumani, vijana watatu wanakwenda nchini Sweden na vijana 10 wanakwenda nchini Denmark. Hii ni sehemu tu ya kundi kubwa la vijana ambalo watakuja na ambao wameshakwenda. Kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri, mimi kwa majina nilishasema ni Revocatus Kimario, mkurugenzi wa SUGECO. SUGECO ni kimuundo ni chama cha ushirika. Tumeanza tangu mwaka 2011, na wakati tunaanza SUGECO ilianzia Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Swali letu lilikuwa tunajiuliza ni wapi tukiwatafuta vijana waliomaliza SUA wenye ujuzi na maarifa kwenye sekta ya kilimo tunawapata. Ukweli ni kwamba wengi hawapo kwenye kilimo kwa maana ya kupractice. Sana sana nitakutana nao ni customer service mahali fulani hivi. Naweza kaenda nikamkuta Vodacom, nikamkuta Tigo, nikamkuta you know. Lakini sasa huku nyuma kuna watu wengi ambao wanataka yale maarifa ili tuweze kukomboka, na sisi tunaamini nchi yetu kilimo ndio our competitive advantage, kwa sababu Mungu ametujalia. Kwa hiyo tukasema lazima tufanye jambo. Kwa hiyo mambo makubwa tuliokuwa tunafanya, la kwanza tulisema wengi hawapo kwenye kilimo, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya mindset. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilishe pia namna watu wanavyofikiri. Ukianza kuona huko nyumbani, wewe kama una mtoto wako na mtoto hajawahi kusema nataka kuwa mkulima, ukikauliza tu kanasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa engineer, lakini anasema nataka kuwa mkulima, ujue kuna shida. Sasa ile mindset inakwenda mpaka chuo kikuu. Na bahati mbaya hata shuleni tukiwaadhibu vizuri unamwambia akalime. Na akiwa nyumbani ukitaka kumwadhibu sawa sawa unamwambia achukue jembe aende akafanye kazi za bustani. Sasa hiyo yote inatengeneza a negative attitude kwa vijana. Kwa hiyo lazima tuibadilishe. La pili tukasema lazima tuwafundishe biashara, wafahamu biashara, elimu ya ujasiriamali, elimu ya fedha na nafasi ya kujaribisha kile wanachokijua. La tatu na ambalo ndio la muhimu ambalo leo hii tumekuomba ulifanye Mheshimiwa Waziri, tulisema tuwe na programu za utarajali au internship programs. Programu hizi za utarajali lengo lake ni zinaunganika na ile ya kwanza. Ukitaka kubadili fikra za watu ambao tayari tumeshachukua kilimo kama ni adhabu, tukasema tuwa expose kwenda duniani. Kwa hiyo nafurahi kukujulisha pia kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuanza kupeleka vijana nchini Israeli mwaka 2015. Tulianza na kundi la vijana 20. Programu ile ikakua mpaka ilipofika mwaka 2019, tunafurahi zaidi serikali ikaichukua na inaratibiwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, lakini na sisi tunashirikiana nao. Lakini Mheshimiwa Waziri, mwaka 2018 tuliongeza wigo wa kuhudumia vijana wa Kitanzania hususan wale wanaomaliza vyuo vikuu. Kwa hiyo tukawapeleka nchini Marekani, na mpaka ninavyozungumza leo hii jumla ya vijana 655 wamepata nafasi ya kwenda nchini Marekani. Hawa wanakwenda wakiwa wamemaliza elimu ya vyuo vikuu, kwa hiyo wanakwenda kama professional workers, lakini tunawapeleka kupitia programu hizi za internship. Wanakwenda moja, kuongeza maarifa, lakini la pili kuiona dunia na namna watu wengine wanavyofanya kazi, na tatu kutengeneza kipato. Na hilo ndio lengo letu. Na sisi tunachowaambia wanapokwenda kule, sisi tuna msomo wetu pale ofisini, Mheshimiwa Waziri, tunaambia unakokwenda una copy, you edit, paste back. Kwa sababu huwezi kwenda US, huwezi kwenda Israel, huwezi kwenda Denmark, Norway, Sweden ukaona namna wanavyofanya programu hizo wanazofanya ukazileta hapa kama zilivyo, lakini tunaweza tukacustomize zikawa kulingana na context ya kwetu.
Kwa leo ni siku ya kipekee kabisa ambako tunawapeleka wanafunzi 20 kwenda kwenye mafunzo haya. Lengo letu ni kuwafikia wanafunzi wengi zaidi. Tumeanza na SUA na tunamshukuru mkurugenzi mtendaji ameweza hata kuunganisha vyuo vingine kutoka hata baada ya SUA ameongeza University of Dar es Salaam, ameongeza na vyuo vingine. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wengi ambao wanaenda kule, na bahati nzuri wana malipo wanapata, wanaweza kurejesha kidogo kile wanachokipata ili kurejesha mitaji midogo wanayoipata. Kwa maelezo hayo machache niseme tunayo furaha kubwa sisi kama CRDB Bank Foundation kwa kuwa na siku hii ya leo na wewe kama kiongozi wetu kujumuika na sisi katika kutambua mchango mzuri ambao unafanywa na CRDB Bank Foundation kuhakikisha kwamba malengo na maono tulionayo Yanaweza kuleta tija kwa watu wengi zaidi, lakini pia kwa jamii kubwa ambayo inatuzunguka, na tutaendelea kuboresha na kuleta mashirikiano na taasisi nyingi za serikali kama COSTECH, ICT Commission ambao tayari ni wabia na washirika wakuu wa CRDB Bank Foundation.